Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kibri. Alimwambia Mtume, mimi nataka uniombee Mungu, mimi hali yangu taabani, nipate mali. Mtume akamwambia, keti hapo hapo wewe, Mungu ajua sababu ya kutokupa. Akamwambia, nipe, nikipata mimi nitasaidia watu, nitatoa, nitafanya hivi. Mtume akamwambia haina haja basi. Lakini akawa saa zote, ya Rasulullah, niangalia hali yangu na mimi bwana, hali yangu mimi taabani. Mtume akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, mpe. Akapewa. Thalaba alipopewa, yeye alipewa kwa sababu alimwambia Mtume, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna, nikipata mimi nitatoa sadaka, watu watapata habari, hizi senti zitashika adabu zake. Hajui kwamba senti mwanamume hazibadilishi watu, badilisha na nyoyo pia. Senti hazikusilimu. Hakuna mwanamume wa senti. Sisi twapiga kelele tukiwasikia hao wenye senti wa mambo yafanyayo, targhani wazifanyazo, na sisi tukizipata tutakuwa shilingi kwa ya pili ni vile vile. Si rahisi. Waona hao wafalume mambo wafanyayo ni binadamu ni mtu mnyonge sana kwa senti. Thalaba alimwambia Mtume, la inatana min fadlihi lanasadaqana, mimi nikitoa, huyo sahaba amwambia Mtume, mimi nikipata nitatoa, senti zitashika adabu yake. Kumbe atashika adabu yake yeye mwenyewe. Mtume akamwombea Mungu, ya Rabbi mpe. Akapewa Thalaba. Thalaba alipopewa, mara imekuwa swala za jamaa hazipati. Mtume asema yuko wapi Thalaba? Kaambia habasa maluhu, mali yake inamfunga kazi nyingi Thalaba. Ikawa swala za alfajiri hazipati, sababu mpaka alalapo huwa yeye ashachoka kuhesabu yale mali, haipati alfajiri. Kisha ikawa swala nyingine upata, saa nyingine apati. Maanake saa zote Mtume muuliza. Mtume ilikuwa saa zote watu wawauliza, na lau kama sisi twaulizana watu hawangeata jamaa, lakini hatuulizani. Mtu anaweza kuwa ni mtoto wako haswali, hajaswali, ukumuuliza ushaswali, huwezi kumuuliza. Aweza kuwa ni mtumishi wako, hata huna habari kama, hata pengine si Muislamu, hata hujamwambia habari ya Muislamu. Thalaba ikawa mara Juma pia hapati. Madina ikawa ndogo kwa Thalaba, lazima enda keti Nyali.
Akatoka kwenda nje ya mji, tafuta renchi kubwa, hataki kuona watu, sababu yule bakhili huwa hataki watu, hataki kuwa na wanyama. Kuna watu mabakhili, pengine ukimbia Ramadhani wakaenda Saudia kufanya umra, kwamba kufanya umra bwana, kumbe akimbia zaka huko. Keti utoe zaka zako wewe kweli. Umra fi Ramadhan ni kama haja maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna watu wengine kwao umra zao ziko hapa, lakini ukimbia watu mali si mchezo. Mimi na wewe pia tutakimbia watu. Kina Abdurrahman bin Auf hakuna tena watu wakimiksiana na watu na utajiri wao, hata habari hawana. Abdurrahman bin Auf yuko bega kwa bega na Abi Huraira. Abi Huraira hana chakula cha usiku, yuko afuatana na milionea na heshima yake kubwa. Abi Huraira kumshinda huyo milionea kwa ule uchamungu wake. Siku zile zimekwisha. Khallu li sahaba. Thalaba, Mtume akamwambia aina Thalaba, akamwambia habasa maluhu, mali yake amemfunga. Mtume ikateremka aya, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridhatan min Allah, ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni decree kutoka kwa Mungu, si mtume kuambia bwana fanyeni. Ni faridhatan min Allahi. Huwezi kuteza na faradhi ya Mwenyezi Mungu. Zaka ni kama swala, ukiata swala umeata zaka, ni shilingi kwa ya pili. Thalaba, jamaa wakamwendea, walamilina walikwenda, auditors wamekwenda kwenda kuangalia wanyama wake na kufanya auditing na nini. Akamwambia kuna nani? Akamwambia sisi tumekuja, mtume ametutuma kwa masala ya zaka. Zaka nini? Akamwambia ngamia watano, tatu ngamia mmoja. Du, kaona mambo makubwa haya. In hiya illa jizya, hii ni taxi sasa, nkupokonyana huku inkuwa ati mingi. Akaambia bwana, nendeni kisha mtakuja kwangu, bata nifikiria hapata usingizi. Akaenda, akirudi wale, akaambia, akirudi akamwambia Mtume, bwana Thalaba amesema kadha kadha kadha. Basi faaqabahum nifaqan, Mwenyezi Mungu alitia sili ya nifaqi, kafunga ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku ya kuteremka kwa Mwenyezi Mungu. Judgment yake ni Mungu, lakini watu wengine waliambiwa khudh min amwalihim, tukua kwa lazima. Lakini yule aliambiwa faaqabahum nifaqan ila yaumi yalqaunahu, Mwenyezi Mungu asema faaqabahum nifaqan, manake walitia sili Mwenyezi Mungu, faaqabahum, Mwenyezi Mungu alitia sili kwenye nyoyo yake, kwenye nyoyo zake mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo zaka ni lazima, ni compulsory na lazima itukuliwe na ile state, na ni pesa kidogo sana, lakini binadamu, wa innahu lihubbil khairi la shadid, Mtu naye kwa kupenda kheri, kupenda kheri, kheri ni mali, la shadid, si rahisi. Kuna bwana mmoja miaka mingi sana alikuwa katika millionaires huku kwetu sehemu ya Lamu. Basi alikitoa zaka, alikifanya mambo ambayo kwamba hata hayasemeki, akiwaita watu kutoa zaka, watu wakenda wengi. Zamani kulikuwa na marupia ndo pesa, basi akitia kwenye kapu, kapu 10, 20, 30 za marupia, kisha akitoa yeye mwenyewe. Na akitoa si mambo ya kutoa shilingi 50, yeye huteka kwa mikono miwili marupia, akamtilia mtu, wala hamwangalii nani huyu, akampa. Watu piga mgia moja moja, akitoa, watu waona, watu wengine wakaongea, waenda mara tatu, mara nne, mara tano. Akaambiwa mwenye, kuna watu wengine hapa waja mara mbili, mara tatu. Asema hizi ni zao, hawajatosheka, hawajatosheka. Kama wametosheka watakwenda zao. Azitoa kapu 20, 30 za marupia, hata habari hana, hamwangalii yule ampao, ajua ni watu mustadhafina, hangalikuya kama si mustadhafina. Manake ulimwengu wa wakati ule ilikuwa ni ulimwengu wa kanaa. Mtu ikiwa wewe hustahiki hata uende. Basi alipokufa huyu akata watoto wawili. Mmoja akamwambia ndugu yake, sikilizeni, toa zako, zangu usinitolee. Watu wakenda kutukua zaka, alikiwaambia jura wenu umekufa. Jura ni mpumbavu, manake babake ni mpumbavu. Akamwambia jura wenu umekufa, mpumbavu wenu amekufa. Basi yule bwana alikuwa mtu na nafasi kubwa sana. Mambo ya Mwenyezi Mungu, wallahu alimun, Mwenyezi Mungu ni muyuzi kwa yote muyasemayo, ajua yale mlionayo ndani ya nyoyo, ajua weakness yako, hata usiseme, ajua. Tena ni hakimu, aeka kila kitu mahali pake. Uanze kusema maneno yale, kwanza kumkejeli na kumtukana babake, yale mali aliyoyapata ameyapata kwake yeye, ikawa basi yule bwana kwa targhani zake akashtaki serikali ya Kiingereza. Alipoishtaki serikali ya Kiingereza, ilikuwa lazima alete mawakili na nini, na siku hizo ilikuwa mawakili watukuliwa Madagascar, hakuna Nairobi, hakuna Mombasa, ni South Africa huko Madagascar. Akaleta, akatoa meli mzima kwenda kuchukua mawakili, ukafanywa kesi, aishtaki serikali ya Kiingereza. Ilipomalizika kesi, kuna mtu kumshtaki Mwingereza akashindwa, na gharama zote akalipa, akawa hahe hohe muflis, alikwenda kapa, akawa hana kitu.
Akafungwa civil jail. Mwingereza asema asifungwe. Huyu kwao ni Amu, atembee Amu aonekane hali alivyo, alikitembea na champali mwisho, watu wamemuona. Miezi 6 aekwa Lamu, miezi 6 apelekwa Zanzibar, kwao Zanzibar pia, ili watu wamuone. Mwingereza ile jela ikasema jela ni watu wamuone hali alivyo. Wajua Mwingereza katika system zake jela kwanza huiweka ndani ya mji. Kule kwetu Amu jela iko katikati ya mji. Asubuhi zote wale mahabusu hutoka wakaenda kufanya kazi. Sasa ile kuwa ndani ya mji, uwe wewe umetoka umepigishwa suruali ya kipande, ile watu wakifikiria jela mimi nitakafungwe kule, asubuhi zote nionekana nenda kubeba kuni, ile ni adhabu yenyewe. Lakini sasa jela ya sasa iko wapi? Iko mwituni huko. Simu mzee Kadara alikuwa akinena mtu amefungwa jela, akimuuliza uko wapi, kwamba nimetoka natoka Uganda, kumbe alikuwa uko jela tu. Jela ni watu wamuone ile hizaya. Sasa wallahu alimun hakim. Leo tuko kwenye aya ya 61. Aya ya 61 Mwenyezi Mungu asema wa minhum, na katika wao wafedhehe. Hakuna sura ambayo kwamba imekuja ikawafedhehe watu kwa ubaya wao kama sura hii, Sura At-Tauba. Wa minhum alladhina, na kuna wao walikuwa tabia yao yudhuna nabia, wakimuudhi mtume. Kuna watu walikuwa hawana maneno isipokuwa kumuudhi mtume kwa kila namna. Hata nyuma katika aya za nyuma tulisema wa minhum alladhina wa minhum man yaqulu dhalli wala taftilli wa minhum man ahada Allah, na katika wao walimuahidi Mwenyezi Mungu. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, walikuwa wakitia aibu ile sadaka zaka watu watoazo. Sasa jambo kama lile mtume alikiudhika, wakiona kwamba wamuudhi mtume. Na katika maudhiko wa watu hawa katika hii aya hii 61, wa minhum alladhina yudhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, yeye ni sikio. Unajua wewe ukimdanganya mtu umfanya yule mtu kwamba ni mjinga, ni mpumbavu. Ndio ubaya wa kudanganya. Wewe mdanganya mtu ambaye kwamba yeye direct link na Mwenyezi Mungu, Na siku zote ukidanganya mwisho utafedheheka tu, kwa sababu wewe utafanya bidii umdanganye, kisha utafute ile source ya yale maneno ulomwambia, ukaharakibishe. Bwana akija kukwambia mwambie ni kadhaa, mimi nimemwambia kadhaa. Huo wewe una kazi kubwa sana. Na wanafiki walikuwa wakienda kwa Mtume wakimwambia maneno, bwana, sisi hatuwezi kwenda kwenye jihadi, sisi hali zetu ni hizi, ni hivi, ni hivi. Yatadhiruna ilaikum, hutoa udhuru. Kisha akitoka kwenda wakiambiana na wakikonyezana, wakipigiana na ukope, wakimpigia ukope Mtume, nendeni bwana, hamna kitu pale, tamdanganya tu, tamweka mahali pake. Qul huwa udhun, huyu nshikio mwambie ala amini tu. Ilikuwa yeye hawafedhehi, hawambii nyinyi warongo, na mpaka na alipokiwajua ilikuwa Mtume hamwambii wewe ni mnafiki. Mwenyezi Mungu amwambie mara nyingi, wa mimman haulakum min al-arabi munafiquna, wewe umezingirwa na munafikuna. Akamweka mtu akawa amwambia listi ya wale munafikina, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani, lakini yeye hata hamdhihirishi. Kuna watu walitoka katika wanafiki wakati wao hawakutajika, lakini wao ndio ring leaders. Ilipokutokewa habari za Sayyidina Aisha, yeye ndo alikuwa akitoa zile habari. Na habari bwana, jana kwa Aisha amekaa kwenye msafara, akaenda chooni na Safwan akawa yuko tayari na yeye, washaagizana, watu washaondoka, jamaa karakuni. Akija Aisha, akija wakaonana na Safwani, wakafanya wale wafanya, watu wakaondoka. Mara aonekana Aisha aingia na Safwan, habari kaenea. Sasa yeye ndio source, lakini hakusikiwa kusema. Abdullah bin Ubay bin Salul ndio alikuwa source of that information. Mtume akaingiwa na dhiki sana, ankwenda nyumbani, amuona Aisha yuko sawa, hakuna jambo lolote. Aisha akawa hasikii vizuri, akamwambia bwana, mimi nitakwenda kwa babangu kwenda kukaa, manake sisikii vizuri. Sasa Mtume yale aliyoyasikia aona kweli, huyu ataka kutoka kwa kwao. Habari zikaenea tena, no, asikia usikia habari bwana, unayo wewe baba, apata maneno ashare tu, aipata ile habari nayo hiyo share. Hiyo saa nyingine kwenye hizi simu ukipata breaking news, wewe hata uisoma kamwe ile habari, wewe una haraka kuitoa. Watu wengine wakipata zile habari wazikiwawasha hivi, hata kuzitoa posu pesi, azidi kujipakiza madhambi. Badala uketi ukasoma uradi, badala uketi kusoma Qur'ani, ikawa wewe saa zote ni kushare.
Masaa mawili matatu wewe washare tu diaya, fulani anasema hili, fulani anasema hili, fulani anasema. Ni udaku usokuwa hauna maana. Hizi grupu zote zilioko ni udaku tu, maTikTok yote yaliyoko ni udaku tu. Utapoteza wewe time kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani, upoteze 2 hours, 3 hours. Wewe ukifungua simu, ukiangalia simu usiku, utaangalia kuna message gani zimeingia, utaona zote ni maforward tu, na wote utaona online, kila umuonaye yuko online, lakini hawezi rakaa mbili hawezi kuinuka akaswali. Sasa zikaenea habari kwamba Aisha amezini. Mtume likamtia dhiki sana. Walladhina yudhuna nabiyya, na wale ambao kwamba wakimuudhi mtume, hakuna kuudhiwa zaidi ya kwa mke wako. Mtume akawa hajui afanye nini, hata kutoa zile dhiki hawezi kutoa. Akamwambia Sayyidina Ali, Ali wasemaje? Sayyidina Ali akamwambia, ya Rasulullah, wajitia dhiki za nini? Tukulie hiyo ni kweli, wanawake wako wengi, lakini hakuna maneno haya. Ile wanawake wako wengi, Aisha alikuwa mkali kweli kweli kwa Sayyidina Ali. Baada yake masahaba wengine wakamwambia, namna gani Muhammad, vipi Aisha? Aisha kadha kadha kadha, hakuna kitu hicho. Wengine wakasema hivyo, na watu masahaba wengi wakaja wakaingia kwenye mtego, wengine wakaamini, wengine wakawa na shaka, na wengine wakasema kina Hasan bin Thabit na Mistah. Mistah ni kazania, ni mtu ambaye kwamba alikuwa akilelewa na Sayyidina Abubakar na akimpa pesa Sayyidina Abubakar, alikuwa ni mtu maskini. Ilipotokea haya Mistah kusema, Sayyidina Abubakar akazimia, huyu anatolea diaya za urongo. Ilipokuja Mwenyezi Mungu kuja kusema kwamba innal ladhina jauka bil ifki usba, wale waliokuja wakatoa habari za urongo ni kipote, la tahsabuhu sharran lakum. Sasa wale waliotajwa wakapigwa mboko, kina Mistah, kina Hasan bin Thabit, ndugu yake Zainab binti Jahshi, wakamu kwa kusikiza diaya za urongo. Abdullah bin Ubay bin Salul hakupigwa kwa sababu hakusikiwa kusema yana yeye ndiyo source, mpaka Mwenyezi Mungu asema walladhi tawalla kibrahu lahum adhabun alim, yake adhabu yake mbali kubwa huko yeye na Mungu. Kwa hivyo katika kumuudhi mtume walikuja watu kila namna ya maudhiko. Wewe ikiwa waona kwamba umeudhika, hujaudhika kama mtume. Mtume ameudhika emotionally, ameudhika kabla baada nubuwa, alipoona kina Ammar bin Yasir wanateswa na kina Bilal anateswa.
Awambia Ammar bin Yasir, isbiru ala Yasir inna mau'idakumul janna. Namna akiwapenda watu wake Mtume na hayasemeki, hayasemeki. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema tena, azizun alayhi ma anittum, zaidi ya yule mama amuona mtoto arukurosi barabara na kuna matatu yaja, huwa vipi yule mama? Basi ndiyo Mtume. Mtume huoneshwa amali zetu kila siku, na afurahi akiona amali mzuri, na akiona tumekosa asikitika na atuombea. Kuna kiongozi zaidi ya huyo? Kisha mtu atakwenda umra, atakwenda hija, kumbe usiende kumzuru Mtume ya nini bwana? Hija hakuna si nguzo, kuzuru Mtume si nguzo. Namna gani jamani? Ungelijuaje dini kama si Mtume? Ile Madina imekuwa ni Madina ni kwa sababu amezikwa Mtume. Kwa nini watu hawaendi Riyadh? Wenda wakafanya nini? Watu wote ulimwengu mzima huko Madina kwa sababu amezikwa Mtume. Mapenzi aliyowapa watu wake ni makubwa. Alikuwa na imani ya hali ya juu kabisa ya kuwapenda watu wake, mpaka Mwenyezi Mungu amwambia, Muhammad, fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Fabima rahma, imeanza kwa jari wa majurur kuonesha ni imani ilo, ni rehma ilo iye, ni rehma ilo vipi hiyo yako imefika kilele. Linta lahum, umekuwa laini kwa wao, wakikukosea hata habari huna. Watu wameua, watu wamesababisha Uhud 70 watu wamekufa kwa sababu yao wewe, yao wao. Umewaambia kaeni hapa, hawakukaa. Wameuawa watu kwa sababu hawakusikiza wewe, na wewe ukawa laini kwao, hata habari huna. Linta lahum, umekuwa laini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, lau kama wewe ungekuwa mkali. Walau kunta fadhan, fadhan ni ukali, huku umekoboa mato na huku watokwa na mate mate kwa ule wa hasira, lakini wewe hata habari huna. Lamfadhu minha fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum. Angalia maneno tamu hayo, akawasamehe kama ambao hakutokea jambo lolote. Mtumishi wako leo, accountant wako akaja akakukosesha dili ya milioni 20, wewe utamfuta kazi immediately. Mtu akuulia Hamza kipenzi chako. Mtume alitoka na matozi akalia sana kumuona Hamza, ya kashiful kurab, Hamza mwenye kuondosha makero yetu. Lakini hata yule asimtukulie hatua yoyote kisharia ulimwenguni, ya kisharia ya kijeshi, wakati huo mpaka leo, treason hiyo ni treason. Ukitosikiza amri ya yule ambaye kwamba ndiye kiongozi, amiri jeshi, wangeuawa wale na hakuna kitu chochote, lakini hawakuuawa tena. Mungu akamwambia fastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Mtume ameudhiwa, wa minhum alladhina yudhuna nabiyya wa yaquluna huwa udhun, wewe ni shikio. Mungu ajibu nini? Amjibia nini mtume?
Kul udhunu khairin lakum, hilo shikio lakini ni kheri kwenu nyinyi. Hawajibu chochote. Udhunu khairin lakum, yu'minu billahi, amini Mwenyezi Mungu, wa yu'minu lilmu'minina, na waamini wale waumini, wa rahma, kisha yeye ni rehma. Mtume amepewa yeye ni rehma. Lilladhina amanu, kwa wale walioamini, si nyinyi. Walladhina yudhuna rasulallahi lahum adhabun alim, na wenye kumuudhi mtume wana adhabu kubwa sana. Hii mtume ameudhiwa kabla, baada nubuwa. Kabla nubuwa alikuwa ni kipenzi, alipopata utume sasa hapo wakaanza Makureshi wakawamfanyia kila aina ya kumuudhi, wakawamwambia wakisema, Allahumma in kana hadha huwa alhaqu min indika faamtir alaina hijaratan min as-sama, ikiwa haya maneno ayasemayo Muhammad ni yatokamana nako na wewe, basi teremshe mvua ya mawe, au itina biadhabin alim, au tupe adhabu kali. Angalia upumbavu wa watu Makureshi, badala wao kuomba in kana hadha alhaqu min indika, wangemwambia Mungu fahdina ya Rabbi, tuongoze basi. Nyinyi mna shaka, nyinyi mwaona namna gani mwaiamini ile Qur'ani, kisha mwaomba mwataka muadhibiwe. Basi waliposema hayo Makureshi, pale pale literemka jabali likampiga yule aliyosema maneno hayo, akafula mbali. Pia wasiweze kukoma, wakawamwambia Mtume, kwa kuwa watu waliomfuata ni watu mustadhafina, wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badiya rai, hatuoni watu walikufuata isipokuwa ni watu madhaifu, au kina Ammar bin Yasir, watu madhaifu. Madhaifu Mtume ndo angewapenda zaidi. Mtume ilikuwa Allah akiomba, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan, nihuishe mimi kama maskini, kisha unifishe na miskinan, kisha unifufue fi zumratil masakin. Angalia Mtume alivyokipenda watu. Mustadhafina ni wengi kuliko wale, ilikuwa kwake yeye hawaangalii, hamwangalii mtu kwa alicho nacho, humwangalia mtu kwa moyo wake. Wakawa Makureishi husema, waqalu laula nuzila ala hadha alquran ala rajulin min alqaryataini adhim, lau kama hili Qurani ingeteremka kwa watu wawili wa kutoka miji miwili, basi ingekuwa sawa. Kama ingekuteremkia Walid bin Mughira na Mas'ud Thaqafi wa Taif, mabwanyenye, wakiona kwamba wao ndio laik, huyu Muhammad yatima Abi Talib yatima, mtu hana chochote, akiinukia ameinukia kama mtu hana kitu, watoto watano kwenye room moja wamelelewa, ameinukia maskini, akiinukia tungambuzi, yatima. Kisha ambiwa kwamba Wahi atapata huyu? Wakasema wahi apate Walid bin Mughira. Wakiona kwamba Walid bin Mughira ni mtu una mali, una watoto, una kila kitu, na Mas'udi Thaqafi pia yuko namna hiyo hiyo, basi ingekuwa tungeamini. Mwenyezi Mungu ambaye ayuksimuna rahmatallahi, nyinyi ndio mwenye kugawanya rehema ya Mwenyezi Mungu au ni mimi? Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi ndio wenye kukusanya wa kugawanya yale maisha fil hayati dunia. Na mtume na mitume yote ilikuwa wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal jinni, mitume yote walikuwa na maadui, tena shayatin al-insi wal jinni, binadamu na majini, ndio wakawa na hawa watu maradua ala nifaqi, watu wa Madina. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, wapeana wahi wale mashetani wakiwapeana wahi, wala mara utaona pia umepata information wetu. Ndio watu kwambia usiketi sana chooni, ukitoka tatoka na fikra mbaya. Kwa sababu gani? Shetani atakutia information na atakupa kila aina ya mambo ya kupanga hivi, huyu atakaumtekele hivi, huyu mpokonye hivi, huyu mfanye hivi. Yule shetani huwa akikupeleka, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura. Na kila afanyaye kazi ya mtume lazima apate idhai kwa munafikina. Hutotoka salama wewe ikiwa wafanya kazi ya mtume. Utaambiwa ni mwivi, utaambiwa ni hiki, utaambiwa ni hivi. Mtume hakutoka salama, utatoka wewe salama? Ukifanya kazi ya mtume, ukifanya dawa yoyote, kulingania, kufanya watu, kusaidia watu, hutoki salama. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal jinni. Na wewe ikiwa hujapata bado, wewe hujakuwa sawa sawa. Kuwa sawa sawa upate kutukanwa. Wewe waona kwamba likes zako pengine ni milioni 1, ni milioni, bado mpaka upate watu milioni 1 wa kutukiao ndio utakuwa sawa. Qul udhunu khairun lakum, Mwenyezi Mungu asema ni sikio zuri. Walitoa kila aina ya udhia, wakasema misi, we will drive this person mpaka atoke huyu mti. La in rajana la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Akija tukirudi sisi, Abdullah bin Ubay alikwenda Makka, akirudi akasema bwana, la in rajana la yukhrijanna al-a'azzu, sisi ndio maazizi, wale ndio madhalili, wageni muhajirina wamekuja tu, tutawatoa. Watu ambao kwamba walimwambia wale wampendao, walimwambia, waliinua mikono wakafurahi, wakamwambia twala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai ayuha almabuthu fina, wewe ndio umetumiliza kwetu sisi. Jita bi amri almutai, umekuja wewe kwa amri ya kutuiwa, sema. Munafikina wakayapendi lugha zile, wakasema la in rajana ila. Kulikuwa na watu wengine katika Madina Pia wakimpenda sana Mtume sana, lakini kuna na wengine walikuwa maradu ala nifaqi. Wallahu wa rasulu alam. Takoma hapa kuangalia, kisha tuangalie tabia zao zingine za kuonekana. Mwenyezi Mungu awafedhehe. Hii yaitwa sura ya kufedheheshwa, na walifedheheshwa sura walivyo, wakapewa watu wakafahamishwa. Wajua, mtu ukifedheheshwa, yule mwizi hata akiwa na silaha akiingia, ukimwashia tatu atakimbia. Ana bunduki, ana kila kitu, lakini mwashie tatu atakimbia. Na munafikina sasa Mwenyezi Mungu awafedhehesha namna moja. Inshallah kesho kwenye aya ya 61 tutasoma ndia nyingine za munafikina, kisha tuziangalie na sisi tuko vipi. Maanake si kwamba ni watu washapita basi mkwisha, wako. Ikiwa wakati wa Mtume alikuweko, sasa wasiweko. Wallahu wa rasulu alam. Nataka kwenda hospitali. Nina